Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema sekta ya madini nchini imezidi kukua na kuongeza pato la taifa kupitia kodi zinazotozwa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo leo wakati wa kufunga mkutano wa pamoja uliowakutanisha wadau wa madini kutoka nchi mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Sekta madini hapa nchini imeendelea kuimarika vizuri, na serikali kwa upande wake nayo inaridhishwa na kuimarika kwa utendaji kazi wa sekta hii ya madini kupitia Wizara yetu ya Madini kwa pamoja na Tume yetu ya Madini Tanzania. Mafanikio mengi yameelezwa ikiwemo kuongezeka kwa mchango wa sekta madini katika pato la taifa, lakini nanyi mmeweza kujionea kupitia maonyesho huko nje kutoka kwa wajasiriamali wetu namna sekta hii inavyoweza kutoa mchango mkubwa kwa taifa. Mathalani, kupitia taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2019, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2019-2020, mchango wa sekta madini ulikuwa kwa asilimia 13.7. Katika kipindi hicho, sekta ya madini ilikuwa ya pili katika kuchangia pato la taifa, ikitanguliwa na sekta ya ujenzi ambayo ilichangia pato la taifa kwa asilimia 16.5.
Katika sekta zinazokuwa nchini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini ni ya pili kwa ukuaji ambapo asilimia 13.7 ikifuatia Wizara ya Ujenzi. Aidha, bidhaa zinazouzwa nje ya nchi hapa Tanzania, sekta ya madini kupitia dhahabu peke yake inachangia asilimia 51.5 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi.